Mtazamaji wa Global TV, nimekutana na goalkeeper wa timu ya Azam, Aishi Manula, mmoja kati ya magolikipa wa timu ya taifa ambaye anafanya vizuri muda wote. Aishi, kwanza hongera sana. Nimeona uko na kijana wako na mnafurahi muda mrefu kweli kweli, nikasema ngoja nimfikie kakaangu nizungumze naye.
Asante sana, asante sana.
Mwanao anaitwa nani?
Mwanangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa mwanangu.
Na ana umri gani?
Eh?
Ana umri gani?
Ana miaka mingi tu.
Miaka mingi.
Ana miaka mingi.
Na nimeona ukaribu wako wewe na Mabango, na leo ni hitma ya baba yake, nikasema ngoja nimuulize Aishi ana ukaribu gani na Mabango.
Yes, tuko karibu na hii familia na hasa niko karibu na Ukti. Nafahamiana, nadhani ile first time ilikuwa niko karibu na hiyo familia, na kama nilivyosema zaidi ambaye katukutanisha na hiyo familia ni Ukti Dida. Kwa hiyo nadhani kujumuika leo kwenye hitima kama hivi nadhani ni jambo zuri, na kama binadamu nadhani tunapokutana kwenye mambo hasa kama haya ambayo ndani yake yanamjumuisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna haya duniani ambayo tunazunguka nayo kila siku, tunapambana kwa hapa na pale, lakini inapokuja jambo la Mungu tunapokutana kama hivi kwa ajili ya kukumbuka marehemu zetu na mambo mengine, nadhani inakuwa ni jambo la msingi na bora zaidi kuliko yale ambayo tunakutana mara nyingi kwenye kwa fani, kuenjoy, kwenye maji mengi na nini. Kwa hiyo vitu kama hivi nadhani ni bora zaidi.
Na kitu gani ambacho kinakupa furaha kwenye maisha yako ukiachana na mpira?
Yes, jambo kubwa ambalo linanipa furaha kwenye maisha yangu, ukiondoa kuwa na familia bora na nzuri ambayo imekuwa so supportive kwangu, nadhani pia na jamii ambayo naishi nayo. Pia nimekuwa very friendly na jamii yangu na mara zote huwa na enjoy pale ambapo naishi. Kwa hiyo ukiachilia mbali maisha ambayo naishi kwenye kada yetu ya soka na maisha yetu ambayo tumekuwa nayo mazuri ya kuchangamana, kufurahi zaidi na kuwa na moment nzuri muda mwingi, lakini pia mazingira ambayo naishi na kama nilivyosema familia yangu. Kwa hiyo nadhani ni jambo bora zaidi kwangu.
Ni vitu gani vitatu ambavyo unavifurahia nje ya mpira?
Nje ya mpira, jambo mwanzo nafurahia nikiwa shamba. Yes, nafurahia sana nikiwa shamba na nikifanya mambo ya shamba, nikiona kile ambacho labda nimepanda kimemea na namna ya kuhudumia. Lakini nje ya soka pia, japo sio sana, lakini pia napenda uvuvi, kuvua kwa kutumia ndoano. Yes, napenda yani ile kabisa nikiwa mtoni hivi nimechukua chambo nimeweka kwenye maji nasubiri samaki alisie na kitu kama hicho, huwa na enjoy, yani moment ambazo na enjoy. Lakini zaidi napenda kujumuika na watu, hasa wale ambao nafahamiana nao, najua na nao mitaa yangu, yani kitu ambacho na enjoy nikiwa huko.
Watu wengi wanasema Aishi Manula alianzia kucheza akiwa mchezaji wa ndani, lakini baadaye akachange position kutoka mchezaji wa ndani mpaka goalkeeper. Kwa nini uliamua kubadilisha?
Nilibadilisha jambo la mwanzo, mwalimu ndio aliona na kwa wakati ule pia sikuwa na nafasi ya moja kwa moja nilivyokuwa nacheza ndani, na kutokana na kutokuwa na nafasi nadhani na mwalimu alinijaribu baada ya goalkeeper kupata changamoto. Kwa hiyo siku ile baada ya kunijaribu kwa position ya goalkeeper nadhani nilifanya vizuri na wote walitamani niendelee kuwa golini. Kwa hiyo mwalimu alidecide niwe golini, lakini sio kitu ambacho nilikuwa napenda. Kwa hiyo sikuwahi kupenda kuwa goalkeeper na niliendelea kukataa ile nafasi, lakini nadhani jamii ilionizunguka hasa wale makaka zangu ambao kipindi nilikuwa na umri mdogo, kwa hiyo walikuwa mpaka imefika hatua wananiambia chagua mawili, ukadake golini au usicheze kabisa. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nachagua kutokucheza kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mazoezi ya viungo, tukimaliza tumezunguka uwanja na nini, tukishamaliza basi mimi nakaa nje, wao wanacheza wanamaliza. Kwa hiyo position ambayo wanasema kama unataka kae golini. Kwa hiyo na nilikuwa nikikaa golini nafanya vizuri na wao wote wanaamini kwamba huyu ni mzuri kuliko wale wengine, lakini mimi sio sehemu ambayo nilikuwa napenda. Kwa hiyo lakini baadaye nikaenda naingia sekondari nacheza ndani, na siku kulikuwa na mechi, kukiwa na mechi ngumu Wote wanakaa wananiomba nikadake. Kwa hiyo nikienda nikidaka basi nafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ikaendelea hizo moment, kwa mwisho wa siku kaona hamna tabu. Nikaenda kudaka, lakini still mpaka kesho nacheza ndani. Japo mpaka leo ni goalkeeper na nini, lakini nikisema siku nimeweka glove pembeni nacheza kwenye hizi mechi zetu za mtaani na nini, nakiwasha kama kawaida.
Na kinda.
Kama kawaida.
Ni wakati gani wa kwako ulikuwa wa furaha sana na ni wakati gani wa kwako kwenye soka ulikuwa ni wakati mbaya sana na utamani utokee tena?
Nimekuwa na moment nzuri kwenye mpira nadhani, na nikijaribu kuona labda nyakati ngumu na nzuri zipi zimekuwa nzuri zaidi, nadhani nyakati bora kwangu ndo zimekuwa nyingi zaidi kuliko nyakati mbaya. Kwa hiyo na focus sana kwenye zile nyakati nzuri ambazo nilikuwa nazo, kwa sababu ndo nyingi kuliko nyakati mbovu. Kwa wakati mwingine tusiangalie namna gani tulipitia changamoto, kwa hiyo kama ndo tuziweke mbele kwamba hizo changamoto na nini, lakini nadhani zile moment nzuri ndo kitu bora zaidi, na kuna zile nyakati nzuri nadhani ndo zinazonipa nguvu zaidi kuendelea kupush ili nibaki kwenye ile level ambayo nilikuwa na enjoy zaidi.
Wanasema ukipitia nyakati ngumu huwa binadamu ana silaha yake ambayo inamfanya kurudi kwenye wakati mzuri. Wewe silaha yako kubwa ni nini? Kwa sababu hatujawahi kuona ukizungumza vibaya kwenye vyombo vya habari, hata ukiwa na changamoto, lakini hata kama ukikosa nafasi za kucheza, lakini unaonekana una nidhamu, unafanya mazoezi, na ukija kutokea kwenye milingoti watu wanasema mbona huyu mkali.
Yes, jambo kubwa, kitu ambacho mimi naamini kwenye maisha, kwenye kufundishwa, lakini pia kwenye kuona. Nadhani niliona wakubwa wangu walionitangulia kwenye maisha ya soka, lakini pia hata kwenye nje ya soka wako watu walifanya mambo makubwa, lakini wakapitia changamoto, na especially changamoto kwenye soka ama kwenye mpira ni kitu ambacho kinafahamika kwamba ikitokea hivi itakuwa hivi na ikiwa vile itakuwa vile. Kwa hiyo ni namna gani wewe tu unajiandaa. Kwa hiyo hata golikipa mdogo leo akiwa anatamani awe striker, awe goalkeeper, awe mshambuliaji, nadhani atakuwa tayari kashaona kwamba ukikosa goli inakuwaje. Kama wewe striker, kama wewe beki, ikitokea ukafanya makosa ukafungisha inakuwaje, au kama wewe goalkeeper ikatokea bahati mbaya ukawa sababu ya timu kupoteza inakuwaje, kwa sababu tayari leo ushamuona Manula, leo ushamuona John Bocco, leo ushamuona Agrey Morris, na hizo moment zote zishatokea. Kwa hiyo wewe ikiwa zamu yako ukafika na sasa uko kwenye ile moment ya kuvaa viatu na unaingia uwanjani, watu wanategemea makubwa kutoka kwako. Situation hizo zikikukuta, nadhani ikiwa kwako ndo surprise itakutoa na itakuondoa kwenye soka, itakuondoa moods na kila kitu. Lakini kama tayari ushajiandaa kwamba kama Mwenyezi Mungu ametuandikia kuna kupata na kukosa, kama kuna siku utapata na kuna siku utakosa. Kwa hiyo siku ambayo utakosa ni namna gani unaweza ukahandle situation yako, na siku ambayo utapata ni namna gani utaweza kuhandle hiyo situation. Kwa kama siku wewe ukikosa, basi utataka dunia nzima ijue umekosa, dunia nzima itambue umekosa. Nadhani hiyo itakuwa jambo baya, lakini kuna siku utapata bado dunia haitojua kama umepata, na kuna siku utakosa dunia haitojua pia kama umekosa. Lakini kama ukikosa ukatoka mbele za watu ukasema jamani sina na njaa, na watu vivyo hivyo wanategemea ukipata utoke mbele useme kwamba umepata na saizi una hizo vitu zote. Kwa hiyo kama kila siku watu wakikuona wanakuona uko kwenye mood ile ile, ima unapitia changamoto kubwa ama unapitia furaha kubwa, still watu wanakuona ukiwa kwenye mood sawa. Nadhani hiyo pia ndo namna bora ambavyo watu watakurelate kwamba huyu mtu ni mkomavu au akakomaa kwa kiasi gani na deserve kuwa pale alipo, kwa sababu kuwa mchezaji mkubwa ama kuwa mtu mkubwa haiwezi kuja kwa bahati mbaya, inakuja kwa gharama kubwa, na moja ya gharama zake ni pamoja na unapopitia magumu, watu wanatamani kuona unavukaje kwenye hiyo changamoto.
Na natamani kufahamu kwa sababu wewe ni una experience kubwa na umecheza kwenye hivi vilabu vikubwa vyenye pressure kubwa ya mashabiki. Kwako shabiki anakupa pressure kiasi gani ukiwa langoni? Kwa mfano umekosea, shabiki akaongea vyovyote vile anavyoongea kutokana na mapenzi ya kuipenda klabu yake, na vilabu hivi viwili kama Simba na Yanga sio vilabu ambavyo mashabiki wake wanapenda wafungwe. Ikitokea umefanya kosa au mchezaji mwenzako akafanya kosa, au hivi karibuni juzi tuliona kosa ambalo alilifanya kwa bahati mbaya Bakari Nondo Mwamnyeto kupitia klabu ya Yanga, ambapo Yanga ilipoteza goli 3-2 na watu wakamzungumza vibaya Mwamnyeto, na tukumuona kwenye mechi ambayo ilifuata Baadaye. Lakini jana tumeona jinsi mashabiki hao wakati ananyanyuliwa kwa ajili ya kwenda kucheza kuchukua nafasi wakaanza kumpigia makofi na kumpa moyo. Kwako unazisemaje changamoto za mashabiki pale mchezaji anapokuwa amekosea? Unatamani useme kitu gani?
Yes, jambo la mwanzo nadhani na hilo ndo jambo kubwa zaidi, inabidi tutambue kwamba mashabiki siku zote wanapenda vilabu vyao no matter what. Mashabiki wako pale kwa ajili ya vilabu. Sisi wachezaji ni wafanyakazi, tutakuja na tutaondoka, lakini mashabiki na vilabu vyao tutawaacha pale pale walipo. Kwa hiyo jambo la mwanzo sisi tunatakiwa pia tuwaelewe mashabiki, kwa sababu wale wako pale kwa ajili ya klabu. Kwa yoyote leo ukiwa uko vizuri watakuwa pamoja na wewe, na kesho usipokuwa vizuri wanaweza wasio pamoja na wewe. Sio hawawezi kuwa pamoja na wewe kwa sababu hawakupendi, hapana, wao kwa sababu wako kwa ajili ya vilabu vyao. Kwa hiyo kuna muda wanakuwa emotional zaidi kwa sababu ya vilabu vyao na mapenzi walionayo kwenye vilabu vyao. Wanatamani kuona mazuri siku zote kwenye vilabu vyao kwa sababu ndio vitu ambavyo vinawapa furaha zaidi. Tunaona wanakufa, kuna muda wanakufa, kuna muda wengine wanakuwa na mapressure na nini. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaheshimu kile ambacho wanafanya, na kama nilivyosema, wamekuwa wakitusupport mara zote, na kuna muda ama wengi wao unakuta wanasafiri na vilabu. Matokeo yanapokuwa mabaya, wako ambao wanakuwa pamoja na wachezaji, wanazungumza ama wanazungumza na wachezaji, wanajaribu kuwapa moyo na kuambia bana, leo tumepoteza, tuendelee. Lakini kuna wengine wanakuwa too emotional, wanazidiwa na maumivu na nini, na tunajua kwamba kila mtu ana namna yake ya kuhandle situation mbaya. Kwa hiyo kuna wengine wanashindwa. Vivyo hivyo ilivyo kwetu kama wachezaji, na sisi pia binadamu, kuna muda tunaona baadhi ya wachezaji wanashindwa kuhandle hizo situation, kwa hiyo wanajaribu kujibu kwa maneno, lakini kuna wengine ambao wanaweza kuhandle hizo situation, wanakaa kimya na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo nachoweza kusema, kwa sababu namna ya kuhandle situation hatuwezi kufanana, namna ambavyo mimi napokea mambo tofauti na mwingine nao wanavyopokea, na vivyo vivyo kwa upande wa mashabiki, namna ambavyo wanapokea wanatofautiana. Na ndio maana nimesema kuna mashabiki wakipoteza wanakuwa pamoja na wachezaji, wanaamini kwamba wachezaji hawa leo ndo wale ambao waliotupambania jana, wachezaji hawa leo ndo wale ambao walitufikisha hapa ambako tumefika. Kwa hiyo na wao wanakuwa sehemu ya wachezaji kwa matokeo yote watakayoyapata. Lakini kuna wengine wanashindwa kuhandle zile situation, na ndio maana tunaona kuna mamechi haya makubwa, kuna muda mnapoteza, kuna wachezaji wengine wanalia na kuna hawa wachezaji wengine wanaenda kubembeleza wenzao wasilie. Kwa hiyo hiyo ni namna ambavyo tunapokea hayo mambo tofauti, lakini jambo kubwa sote tunakuwa kwa ajili ya kupambania klabu, wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo inapotokea swala ambalo si halijakaa sawa, nadhani kila mtu anaona, na kama ulitolea mfano ya Kapteni Mwamnyeto, ni moja miongoni mwa wachezaji bora sana ambao wamefanya kazi kubwa akiwa na klabu yake Young Africa. Kwa hiyo kilichotokea jana baada ya kurudi uwanjani, unakuta mashabiki wanampongeza, wanapiga makofi na yeye anapiga makofi. Hiyo ndo huo ndo mpira wa miguu, na huo ndo watu wanafanya wanapenda mpira wa miguu kwa moment kama hizo. Kuna muda tunaanguka, tunavurugana, hata si wachezaji tunatoka kwenye mechi tumefungwa, vyumbani tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Huyu anamwambia pale kukaba vizuri, huyu anamwambia bana pale wewe ulipaswa utoke ukadake, huyu anamwambia hivi, mnapangunyana mnagombana. Lakini baada leo tumemalizana, kila mtu anaondoka pale kakasirika. Baada ya siku mbili tunarudi mazoezini, tunakaa tunajadili hili ilikuwaje pale, tuna solve na tunaendelea. Na hiyo ndo maana ya mpira. Yaani kwenye mpira hakuna adui wa kudumu, kwa sababu kuna moment zinatokea lazima tuvurugane, lakini kuvurugana kwetu kunakuwa kuna maana kwamba sote kile kilichotokea hamna anayetaka na hamna anayependa. Kwa hiyo tunakaa pamoja, tuna solve matatizo yetu, tunasonga mbele kama jeshi. Na ndio maana pale sasa ndo wanatokea wachezaji wakubwa. Thamani ya mchezaji inaonekana pale, thamani ya mashabiki nao pale inaonekana pale. Kwa kile ambacho kimetokea kumpigia makofi kapteni, nadhani kapteni na yeye binafsi yake kaona kwamba hii ndio timu ambayo nimeitumikia, nimeivujia jasho, tumepambana, tumetoa vikombe na leo kwa kile kilichotokea tumevurugana, lakini sasa kila mtu tumeweza kujumuika pamoja kwa ajili ya kuipambania timu ili tusonge mbele. Hiyo ndo raha ya mpira wa miguu.
Tuliona mechi ya jana Singida na Dar es Salaam Young Africa, moment moja ambayo iliwanyanyua mashabiki tofauti tofauti na kushangazwa baada ya Metacha kuruhusu goli. Kibao kikawa kinamuita ende bench, akaonekana kama mtu ambaye kafanya makosa ya makusudi, wengine wakaenda mbali, labda akauza mechi na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi, goalkeeper?
Yes, nadhani hiyo iko too emotional na imegusa nadhani hisia za watu wengi. Tanzania imezungumza, kila mtu kazungumza kwa engo yake. Kwa hiyo mi binafsi nadhani ningeliacha hilo ili watu waendelee nalo, kwa sababu kwa namna yote ambayo naweza nikazungumza, naweza nikagusa nyanja moja ama nyingine na nikaongeza mtazamo mwingine tofauti. Kwa kilichotokea nadhani watu wameona, na sisi kama wachezaji ambao tuko kwenye hiyo tasnia nadhani pia tumeona, na tunachoweza kuongea kwamba sisi binadamu na tuna mioyo pia.
Na ningekupa nafasi ya kuchagua magolikipa watatu bora kwenye ligi ya NBC, namba 1 mpaka namba 3, haijalishi ni namba 3 kwamba atakuwa namba 3, yani wale tatu bora yako wewe ambao unapenda kuwatazama, unapenda kufurahia wanachokifanya wakiwa uwanjani, lakini wewe utakuwa wanne. Mtaje majina yao.
Yes, kitu ambacho mimi naweza sema, yes, kwenye nchi yetu tuna magolikipa wengi, tuna magolikipa wengi wazuri kwenye ligi ambao wanafanya vizuri, na binafsi yangu mimi ni kiongozi kwenye hao magolikipa wote ambao na tunawaona. Mimi ni kiongozi kwenye chama cha magolikipa. Kwa hiyo na namna bora ambavyo tumekuwa tukiona namna magolikipa anafanya vizuri bila kujalisha namna gani ambao sometimes tunafanya makosa ambayo yanaigharimu timu, lakini makosa ni sehemu ya mchezo ambayo defender, mshambuliaji, midfielder anaweza akafanya, lakini kwa sababu sisi tuko kwenye sekta muhimu na nzuri na ambayo unaweza ukafanya makosa na ikaigharimu timu, lakini pia kuna makosa ambayo yanafanyika na magolikipa hao pia wanafanya vizuri kwa ajili ya kuokoa timu. Kwa hiyo nachoweza kusema tuna magolikipa wazuri wengi, na kwa nafasi ya magolikipa watatu nitakuwa sasa nashindwa niangalie kwa engo ipi kwa kuweza kwa categories kwa kuwataja magolikipa hao. Yaani kwangu inakuwa ni ngumu kwa sababu tuna magolikipa wengi wazuri ambao kama nisipowataja basi nitakuwa sijawatendea haki kwa namna bora ambavyo wanafanya. Japo Watanzania wengi wamekuwa wakituangalia tu magolikipa hizo baadhi tu, lakini wengine wengi hawaangalii, na hao wanawaangalia tu wanapocheza mechi na Azam labda na Simba na Yanga, lakini wakicheza huko Prisons wanacheza na Fountain Gate, nadhani wengi hawaangalii hizo mechi, wanasubiri tu matokeo, ambapo huko kuna magolikipa wengi vijana wadogo ambao wanahitaji hiyo motisha ya kutambulika kile ambacho wanachokifanya ili kwa kuwafanya na wao waweze kufanya vizuri zaidi ili waje huko ambako sisi tupo.
Na wengi inawezekana wasikupe maua yako, lakini mimi binafsi nikupe maua yako. Ni moja kati ya magolikipa ambao wanatokea Tanzania ambao ni mfano wa kuigwa kwa sababu umefanya makubwa, mashindano mengi ya kimataifa, umeonyesha uwezo wako mkubwa sana. Hongera, ndio neno langu lilikuwa linamaliza interview.
Asante sana, asante sana. Yes, nadhani hicho ni kitu kikubwa. Na maua ambayo unanipa nadhani ni mwendelezo wa yale ambayo unaendelea kupewa, unaendelea kuambiwa na Watanzania wengi. Na mimi niseme tu, mimi ni miongoni mwa magolikipa ambaye nimekuwa nikipongezwa zaidi na Watanzania, na nikiri kuwa Watanzania wamekuwa pamoja na mimi kwenye nyakati zote, nyakati ambazo nilikuwepo kwenye uwanja na nyakati ambazo sijakuwepo kwenye uwanja, na ni kipindi ambacho sijakuwepo nimekuwa mtu ambaye nauliziwa zaidi na watu kwamba Manula yuko wapi, hatumuoni, ana nini, kuna changamoto gani? Watu wanahitaji kujua kwa nini hatumuoni. Nadhani wanatambua uwezo wangu na wanatambua kile ambacho ninachokifanya. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa wachezaji ambao wa Kitanzania ambao nimekuwa na bahati kubwa sana kwa Watanzania. Kwa hiyo hilo siku zote nimeendelea kuwashukuru Watanzania kwa mchango wao kwangu, lakini pia kuendelea kuonyesha mapenzi mazuri kwangu na kuendelea kuniombea dua, na mara zote nimekuwa nikiwaomba waendelee kuniombea dua ili niweze kuwa na afya njema, ili tuendelee kusakata ili gurudumu la soka Tanzania mpaka pale ambapo tutatundika daruga na kuangalia kazi nyingine baada ya hii ambayo tunaifanya leo. Asante.
Una maandalizi ambayo umeanza kusema kwamba nikiacha mpira kuna kitu nakuja kukifanya mbele?
Bado, sababu bado kuna miaka mingi, still young.
Umeniambia una shamba kubwa na unapenda kulima, ukaniambia pia unapenda kutumia ndoano kuvua.
Kilimo ni tunasema kwetu sisi hasa watu wa Morogoro, kule Wapogolo, kilimo ni uti wa mgongo. Yani unazaliwa tu kwenye maisha yetu ya kawaida, unaona watu wanalima, unaona familia inalima, kuna muda unafika mnaenda shamba.
Kwa hiyo ndio maana nasema kuna kitu ambacho napenda moment ni kwa shamba, kuona mashamba, kuona mazao na nini, ndio kitu ambacho napenda kwa sababu ndio maisha ambayo yamenikuza na nimekulia. Lakini pia kwenye uvuvi, kuvua na ndoano na nini, ndio kitu ambacho pia mazingira hayo huku shamba unalindia ndege, sijui kipindi hicho kama saizi unakuta mpaka samaki zinakuwa kwenye shamba, unavuna mpunga lakini kando kando kule unaweka ndoano zako. Ukitoka baadaye mpunga umevuna, unachukua ndoano, unaangalia una kitoweo, unaenda unatwanga, basi unapiga mchele fresh.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.